Sana waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama na viongozi wote mlioandamana na mimi, nawapongezeni sana. Naishukuru ofisi ya mbunge na mheshimiwa mbunge amenipigia simu, ametoa huduma ya kutosha, nawashukuru sana. Naishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuonyesha ushirikiano. Kwa kweli mmenipa moyo na nitakitumikia kweli. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba mpe salamu. Namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa kunifariji. Naombeni wananchi tushirikiane, muongozane na mimi nikamstiri mke wangu.
Asante. Na tuendelee kupeana pole, huu msiba ni wa kwetu wote. Kama ambavyo jana tuliongea pale, limetufika hili jambo. Ni la kusikitisha sana, hatukulitarajia. Na kama ambavyo tulisema jana na kama mnavyojua, huyu ni mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa wa National Housing, na yeye pia ni mlinzi wa amani katika eneo hili, anayetuwakilisha sisi katika eneo hili, na ameitenda vizuri sana kazi yake hii. Lakini kama nilivyosema jana, hili jambo limetokea nyumbani. Ni mmoja wa wanafamilia amefanya vile. Amelinda sana maeneo mengine, lakini kumbe mtu anaenda kufanya kitu pale nyumbani bila hata kumtarajia. Yule kijana angeingia nyumba ya mtu mwingine, angeanza kutafuta wewe unafanya nini kwenye hiyo nyumba. Lakini hapa ni nyumba alikuwa anakaa yeye mtoto yule kijana yule. Ni kijana mkubwa wa miaka 22. Na kwa majukumu ambayo alikuwa akiyafanya, mwenyekiti hata hakumtarajia kama angefanya hivi. Kama nilivyosema jana, yule kijana alikuwa analala tu sehemu za ovyo ovyo, hana sehemu ya kukaa. Lakini mwenyekiti akaona amsaidie aishi naye hapa kwa malazi, kwa chakula, akaendelea kukaa hapa. Na akamwamini sana na akaanza kufanya naye shughuli za ujenzi alizokuwa anafanya kama msaidizi wake, na kile ambacho alikuwa akipata mwenyekiti alikuwa anaishi nacho na yeye pia kilikuwa kinamfanya aishi na yeye pia. Kwa hiyo kwa maana moja alishatambuliwa vizuri, akawa na sehemu ya kujihifadhi, akawa na sehemu ya kupata chakula, akaendelea vizuri. Lakini vizuri vile ndo akaja akayasababisha haya. Tunaendelea kumpa pole sana mwenyekiti. Najua bado halijakaa vizuri kwa mwenyekiti hili, lakini limeshatokea na hatuna budi kulikamilisha kama ambavyo tunaendelea kulikamilisha. Kama serikali toka juzi ile usiku imetokea, tunaendelea kuchukua hatua zile za uchunguzi ambazo zimeendelea, lakini kuchukua ule mwili kuendelea kuhifadhi na kufanyia uchunguzi ambao tumeendelea kufanyia na mpaka kukamilisha ile jana, mpaka kuruhusu familia wachukue, ni kwamba mambo ya serikali yalishakamilika. Taarifa ataitoa kamanda wa polisi wa mkoa kwa taarifa nzima ya tukio hili. Lakini mimi kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa pia niseme mkuu wa mkoa anawapa pole sana sana. Angekuwa karibu angekuja kuwaona kwa ajili ya jambo hili, lakini amenituma nije kutoa pole sana. Amesema tushiriki vizuri katika jambo hili, na tumetoa usafiri kwa ajili ya kuchukua ule mwili kule hospitali kwenda msikitini, lakini hapa nyumbani pia, lakini kupeleka kule kwa ajili ya kwenda kuzika kule familia waliposema wanakwenda kuzika. Kwa hiyo tunaomba sana sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na uvumilivu. Jambo hili kwa kweli ni gumu sana. Ni gumu, ni gumu, haliwezi kueleweka kwa haraka. Lakini hatuna jinsi. Lazima tumuhifadhi Hadija kule kwenye sehemu ambako pameandaliwa. Kwa hiyo tunaenda kumuhifadhi kule. Niendelee kutoa pole na niendelee kuwasihi ndugu zangu wana Bukoba. Matukio haya yanaendelea kuzidi kwa namna hii. Bukoba sisi tunasema ni Bukoba mahali salama. Watu wasitishike kuja kwa ajili ya Bukoba. Lakini sisi kama sisi tuendelee kuwa walinzi wa amani. Kijana mpaka kufikia jambo hilo, lazima kuna watu walishirikiana nao. Sio yeye peke yake. Sio yeye peke yake yule kijana. Lazima kuna watu wameshirikiana nao. Jeshi la polisi na wachunguzi wengine wanaendelea kulifanyia kazi. Lakini ndugu zangu raia, yeyote mwenye habari yoyote, kijana alipo, alikuwa anashirikiana na nani, tupeane ushirikiano. Kwa sababu leo kafanya kwa mwenyekiti huyu, lakini kesho tena atafanya kwa mwingine. Haiwezi kukwepeka hili jambo. Mtu akishakuwa na roho hiyo inakuwa ni roho mbaya kweli kweli. Tuipe pole familia, lakini tuendelee kuona kwamba hili jambo halitokei tena. Mwenyekiti aliyafanya vizuri kule nje, lakini huyu akaja akafanya mauaji ndani. Tena ya kimya kimya kweli. Kuna majirani pale hata hawakusikia lolote. Mimi nimefika kule mochwari, nimeenda kuangalia mwili ulivyo, sio jambo la kuelezea vizuri. Lakini limeshatokea. Nitoe rai pia kwa ndugu zangu wananchi tunaokaa na ndugu zetu. Mtu yeyote ukimpokea kama sio ndugu yako, mtolee taarifa pia na uendelee kumchunguza ametoka kwa nani. Binadamu tuna upendo wa namna hiyo.
Kwamba unampokea mtu, umpe hifadhi, umpe chakula, lakini hebu jaribu kujifunza kwake pia anatoka wapi, ili kitokea jambo kama hili pia tuweze kufuatilia. Kama alikwambia na ndugu wako Karagwe wasiana nao, kuna ndugu Muleba wasiana nao, kuna ndugu Biharamulo wasiana nao, ili ukiendelea ukaa naye ukae na ndugu ambaye unamjua au rafiki, ndugu zake ni kina nani. Likitokea la namna hiyo tuanze kuwatafuta na ndugu zake. Jamani, ndugu yenu pia tulimpokea hapa, lakini kasababisha haya na haya, amekimbia, hajaonekana huko. Sasa leo tunamtafuta, tunapata ugumu wa kumpata huyu kijana pia kwa sababu hatukuwa na taarifa zake nzuri sana. Lakini ngoja tukamuhifadhi Hadija, tunaendelea na taratibu. Najua hatuwezi kumsumbua sana mwenyekiti, mwili wa mke wake mpenzi bado uko kwenye gari, haja uhifadhi. Tukiendelea kumbana sana pia tunaendelea kumuumiza. Tukauhifadhi huu mwili, muda unakwenda, ili atakaporudi tena tutaendelea kuwasiliana vizuri, kuelezea vizuri. Yako mengine najua hayakumbuki vizuri. Huyu kijana kwa sababu alikuwa anafanya naye shughuli za ujenzi, najua kuna baadhi ya vitu pia alikuwa akimueleza. Kuna ndugu yuko sehemu fulani, kuna ataendelea kuyakumbuka taratibu. Kwa hali ya kawaida hawezi kuyakumbuka sasa. Tukauhifadhi mwili. Lakini kipekee sana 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 ni washukuru majirani kwa kweli. Majirani wa hapa mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Tunaye mwenyekiti wetu wa wazazi wa mkoa hapa, lakini na majirani wengine wote mmeshiriki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.